Yohana sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi, Yesu Kristo anazungumza mwenyewe, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yesu anasema Roho Mtakatifu anapokuja atakuja kunishuhudia mimi. Kwa hiyo kama mimi nimepokea kipawa cha neema ya wokovu, nimejazwa Roho Mtakatifu, ni mtumishi wa Mungu, ninamwamini Yesu Kristo, yule Roho wa Mungu ndani yangu hapaswi kushuhudia jambo lolote lile zaidi ya kumshuhudia nani? Yesu Kristo. Ndiyo wito, ndiyo ajenda kubwa Mungu aliyotuitia nayo hapa chini ya jua. Zaidi ya hapo, tukishuhudia vitu au tukijishuhudia sisi wenyewe, tukitazamisha mioyo ya watu watuangalie sisi au waangalie vitu, hatufanyi injili itakayoleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Injili yote ile inayohubiriwa, jambo la kwanza Paulo anasema Warumi 1:16, injili ni uweza uletao wokovu. Lazima atakayesikia injili apokee kipawa cha neema ya wokovu, Roho wa Mungu afanye makao ndani yake. Injili yote itakayohubiriwa lazima ibadilishe fikra, mitazamo ya kidunia, mawazo ya kimfumo wa kidunia, na ikaumba mawazo mapya. Ndiyo maana kufanyia kuwa kiumbe kipya. Tunabadilishwa mpaka fikra, mpaka mitazamo. Kupokea kipawa cha neema ya wokovu ni kwa kuamini, kwa kusikia na kuamini Injili ya Yesu Kristo. Ila kubadilishwa, kukombolewa fikra na mtazamo, tunapaswa kuendelea kusikia. Kwa hiyo kama watu watakusanywa na hawatasikia habari za Yesu Kristo, ni ngumu sana fikra na mitazamo ya watu kufanyaje? Kubadilishwa. Mafundisho yote yanayohubiriwa na kufundishwa na yanamfanya mlokole mtakatifu kuwa comfortable na dhambi. Yaani anaichezea dhambi, anaona anaizoelea dhambi. Mafundisho hayo sio injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo inazungumza na kufunua habari za tabia za Mungu au Baba yetu aliyetuzaa mara ya pili. Tabia na mwenendo na sura ya Mungu. Yoyote anayesikia hiyo injili automatic, pasipo kushikiwa fimbo, automatic anaweza kubadilishwa ndani yake. Waibrania sura ya 10 mstari wa 16 anasema katika agano hili jipya sheria sio ile ya kwenye tablet, kwenye mabango, ni sheria iliyoandikwa katika mioyo na katika akili, mindset za watu. Ni sheria ya roho. Automatic inakuongoza ndani yako kwamba hii ni dhambi, acha, kwamba hii usifanye. Unajikuta akili yako inakuwa inanyooshwa na neno la Mungu. Daudi akasema neno lako ni taa ya nini? Ya miguu yangu. Neno la Kristo au injili ya Yesu Kristo lazima iumbe tabia ya Mungu ndani ya muamini, ndani ya mtu. Mafundisho ya Yesu Kristo au injili ya Yesu Kristo haipaswi mtu aone vitu au tegemeo lake liwe kwa watu wanadamu. Mafundisho ya Yesu Kristo, watu wanapaswa wamuone Yesu Kristo. Yeye ndiyo aliyetumaini la neema ya wokovu, aliyetumaini ya yale tunayotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo ajenda na kusudi kubwa ya injili, ni kuleta wokovu na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Biblia imezungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hadi wa 26. Tunamwona Priscilla na Aquila walipokutana na Apolo. Apolo alikuwa yuko limited, ana kikomo cha aina fulani ya maarifa ya mafundisho. Alikuwa anajua tu mafundisho ya Yohana Mbatizaji, mafundisho ya kwamba tubuni na kubatizwa basi. Apolo alipokutana na Priscilla na Aquila, Biblia inasema Priscilla na Aquila wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwake, nyumbani kwao, wakamfundisha injili inayohusiana na Yesu Kristo, maarifa na ufahamu unaohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Alikuwa yuko limited, ana mafundisho fulani tu ambayo hayatoshelezi. Wakamwongezea ufunuo kamili wa Mungu aliyovaa mwili ambao ni Yesu Kristo, Emmanuel. Wakamwambia habari za maisha ya baada ya kulala hapa chini ya jua, tumaini la umilele. Apolo aliivishwa na akapikwa katika maarifa ya Mungu kupitia mwanadada Priscilla na mume wake Aquila. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna tahadhari ambayo tunapewa leo kama waumini. Tahadhari ya kwanza ipo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ni kuhusiana na manabii wa uongo wanaopuuzia ubinadamu na uungu wa Yesu Kristo na wanaopuuzia umuhimu wa inazungumza na kusisitiza umuhimu wa kuzipima na kuzijaribu roho kama zinatokana na Mungu au zinatokana na chanzo kingine cha giza. Lazima tuzipime, maana manabii wa uongo wako wengi chini ya jua hii. Tahadhari nyingine ipo kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza. Tahadhari ya kuwepo kwa walimu wa uongo, sio manabii tu, walimu wa uongo wanaoeneza uzushi wenye lengo la kuwapotosha watu na kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Upo uzushi mwingi unaofundishwa leo katika makusanyiko. Ni moja ya ajenda ya shetani ibilisi, watu wasijue kweli. Amesema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, amesema shetani kazi yake ni kupofusha nini? Macho, fikra, watu isiwazukie nuru ya Kristo, watu wasimuone Yesu Kristo aliyefunuliwa kupitia neno la Mungu. Tahadhari nyingine ya tatu ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, ni kuhusiana na mafundisho ya kipepo yanayowaondoa watu katika kweli ya Mungu. Yako mafundisho yanayofundishwa ni ajenda ya kipepo inayowaondoa watu mbali na kuweka mbali na kweli ya Mungu. Yamebeba udanganyifu, manipulation, yamebeba hofu na vitisho. Watu wanaposikia hofu inajengewa ndani yao. Tahadhari nyingine ni Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 13 hadi 15. Ni mitume wa uongo wanaotenda kazi kwa hila, wakijifanya ni mitume wa Kristo au ni mitume wa haki. Ila anatahadharisha, anasema hata shetani huwa anajigeuza kuwa ni malaika wa nuru. Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 20, Yesu Kristo anatupa tahadhari ya kuwa makini na watumishi wa uongo kwa kuangalia matunda wanayoyazaa. Yaani kujua kwamba huyu ni wa uongo au ni wa kweli, tutaangalia lifestyle yake, namna anavyoishi, mbali na kwenye pulpit, mbali na kwenye madhabahu, ni katika namna ya utakatifu, namna inayompendeza Mungu. Hatupaswi kusema kwamba neema ya wokovu ipo yatosha. Hapana. Neema ya wokovu inatufundisha, imeletwa, imefunuliwa ili kutufundisha sisi kuacha uovu, kutenda yaliyo mema. Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 6, je, kwa kuwa neema ipo basi tuendelee kutenda dhambi? Anasema la hasha. Neema haipo kwa ajili ya kuishi maisha ya dhambi. Imekuja kutufundisha, kutupa sura halisi ya Mungu na tabia halisi ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Ni lazima tunda la Roho lifunuliwe ndani ya moyo wa mwamini. Mara baada ya kupokea kipawa cha neema ya wokovu, lazima tulione tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Lazima tuone upendo, utu wema, tuone uvumilivu, lazima tuone kiasi, tuone mambo yanayofanana na tunda, matokeo ya Roho Mungu kuwa ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na 4 anasema, lakini nachelea kama yule nyoka aliyemdanganya Hawa, yule nyoka aliyemdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, akili zenu, mkauacha unyofu wa usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Mtume Paulo anatahadharisha mambo matatu ya msingi: kuhubiriwa kwa Yesu mwingine, yaani injili nyingine, mafundisho mengine, na kuwepo kwa roho nyingine. Amesema watu wao wanapokuja, wanapohubiria injili ambayo haitokani na Yesu Kristo, waga ni injili inayotokana na roho za kipepo, si ndio? Hata roho inayofunuliwa pale au roho inayotembea pale haitokani na roho wa Kristo, kwa sababu injili, ujumbe, message Ndio itaamua ni roho gani itembee wakati huo. Kuna mtu mmoja anaongea hapa. Ukiletewa injili ambayo sio ya Kristo, roho inayoambatana na hiyo injili haitokani na Kristo. Mtu mmoja anasema mbona sasa tunaona miujiza inatokea? Hata shetani anaweza kufanya nini? Miujiza. Ujumbe kama sio wa Kristo, kama umtukuzi Kristo, kama sio kazi ya msalaba, kama uzungumzi kazi kamilifu ya kidhabihu, kama ujumbe unategemea vitu au unategemea wanadamu, injili hiyo haitokani na Yesu Kristo. Na roho inayofanya kazi sio roho wa Kristo, ni roho nyingine. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9 anasema, na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Anasema hata malaika ashuke leo akileta injili kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu hakuja katika mwili, Yesu sio Mungu 100%, Yesu sio mwanadamu 100%, akiwaletea injili ya design kama hiyo kwamba Yesu Masihi hajaja bado, anasema hata akija malaika alaaniwe.